Nipo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania hapa mkoani Mwanza, ambapo leo hii inafanyika ibada maalumu ya kumwombea aliyekuwa makamu wa chuo hiki Profesa Balozi Costa Ricky Mahalu aliyefariki tarehe 9 Machi katika taasisi ya moja Jakaya Kikwete pale jijini Dar es Salaam. Kabla ya kifo chake tunakumbuka alikuwa makamu wa chuo hiki, lakini pia amewahi kuwa mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia balozi wa Tanzania nchini Italia, mwanadiplomasia huyu ambaye amesaidia sana taifa la Tanzania. Kwa hiyo mchango wake unakumbukwa si tu na wanafunzi, lakini pia nchi nzima, kwa maana huu ni msiba wa kitaifa, na sisi tuko hapa kisha kwamba tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri. Nimezungumza na wadau mbalimbali waliojitokeza hapa ambao wanamuelezea kwa namna gani wanamfahamu Balozi Costa Ricky Mahalu.
Majina naitwa Boke Jeremia, ni mwanafunzi wa Mass Communication hapa Sauti. Nikianza kumzungumzia Profesa Costa Ricky Mahalu. Profesa Costa Ricky Mahalu alikuwa na ushawishi mkubwa hasa kwenye swala zima la sheria, ambapo alikuwa ni profesa ambaye alihimiza sana sheria na alisomea kwenye upande wa sheria za kimataifa, lakini pia sheria za kijamii. Kwa hiyo swala zima la sheria kwake lilikuwa ni swala la msisitizo, lakini pia yeye alikuwa ni makamu wa chuo chetu na aliweza kufanya shughuli mbalimbali kwenye kuhakikisha kwamba chuo chetu kinazidi kusonga mbele na kinazidi kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kifo chake mimi kama mwanachuo wa St. Augustine kimeniumiza, na wanachuo wote na jumuiya nzima ya Sauti kimetuumiza kwa kweli.
Profesa Costa Ricky Mahalu mimi namfahamu kama mwanafalsafa na mwanadiplomasia mkubwa ambaye amefanya mazito sana katika upande wa elimu. Kwanza kabisa alikuwa mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini baada ya kuwa mkuu wa chuo pale akawa balozi Italy kama tunavyofahamu. Lakini sio tu kuwa balozi, ameweka mchango mkubwa katika upande wa sheria, lakini pia katika upande wa diplomasia. Kama tunavyofahamu ni mwanadiplomasia na mwanafalsafa mkubwa katika upande huo. Nimepokea taarifa zake kwamba amefariki. Ni msiba ambao unatuhuzunisha sana sasa sisi kama wanafunzi wa Sauti, lakini pia sio wanafunzi wa Sauti tu, kama unavyofahamu ni balozi. Kwa hiyo huu ni msiba wa nchi nzima.